Mwenye makosa ni mwanamke, kwa sababu mwanamke alimwaminisha Frenxio mimba ni ya kwake, kumbe upande wa pili na kwenyewe pia amemaanisha hivyo hivyo.
Kivipi mwanamke?
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, huyu hapa ni Rich Kelo ambaye aliambiwa kuwa walitegemea kuwa Rich Kelo ataenda kwa Frenxio Mr. Ulimwengu kutumia Wanzu Kinyingi, ambaye kauli ambayo Nyagoma inasema ni aje kaka?
Safi.
Kama kawa.
Baridi au nyama kabisa.
Ujambo? Siku leo umeamkaje kwanza?
Ah, God ana bless.
Get in bless, au sio? Umetokea wapi? Maana watu tulifika kwa ukubwa sana kina tukukuta.
Ah, nilikuwa mazingira hapa, kuna mtu ambaye alikuwa ananieditia picha zangu hapa.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Una taarifa kuwa Sabrina amejifungua?
Ah, navyonaona mtandaoni tu, lakini sielewi
Uelewi. Unavyohisi mtoto ni wa nani?
ni ya babake.
Babake nani?
Ah, sijui.
Hujui?
Yeah.
Au sio? Kuna mtu ambaye tulifika naye muda huu hapa ambaye ni Nyagomen, anasema kuwa mwakilishi wa Wabembe wote duniani ama kambini kama sijakosea. Akasema kuwa ya kwamba amekuja kukupa taarifa kuwa nenda katumie Kaivanti, usiende kwa Frenxio ambako kuna Wanzu. Kuna kipi cha kuongea hapo?
Ah, mimi siwezi nikawa na cha kuongea, maana unaelewa vitu hivi da.
Ya, vile vile wewe Rich Kelo ni mmoja kati ya marafiki zake na Frenxio Mr.
Muda mwingine vinazingua. Yeah.
Walimwengu. Labda una nini cha kuongea baada ya tukio ambalo umepigwa ndugu yako Frenxio Mr. Walimwengu?
Oh, tuseme tu mimi naweza nikashauri hata wanawake yani. Ah, sema ndo vile tu wote tunaelewa, sio wote ni wa kiume, lakini wanawake wazingatie sana mazingira kusema kwamba yani wewe una uhakika ukiona mwana mke anakuambia hii hapa ni mimba yako, hii hapa ni mimba yako, afu unakuta mazingira yanakuwa sio tofauti, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijapenda yani jambo kama na hili hata na mimi, kwa sababu Frank sio ana moyo kama wa kwangu. Sio tena wa kiume, lakini kitu ambacho kinamuuma sana, na pia ni binadamu. Yeah.
Ya, vile vile Nyagomen kuna kauli ambayo alitoa kwamba Frenxio ashawahi kuishi na mwanamke lakini hakufanikiwa kumpa ujauzito.
Wanawake watatu.
Wanawake watatu hakuwahi kuwapa ujauzito. Labda hii imekaaje? Labda wewe mmoja kati ya marafiki zake na Frenxio ambao uko naye Bennett sana muda mwingi sana, labda pengine una neno lolote la kutuambia kuhusiana na hili ambalo Nyagomen alizungumza?
Da, neno hilo yani hilo swali ninakumuuliza mwenyewe, maana sijui kama yeye ndo ana matatizo au hizo matatizo yapo upande gani. Unajua kila mtu ambaye anaishi na mwanamke mwenyewe ndo anajua mazingira ya ndani na ya nje pia, mambo kama na hayo ya siwezi
Au sio?
Kwa mtazamo wako, kati ya mwanamke na yeye Frenxio na Bob GM, yupi ambaye ana makosa mpaka wafikia hapo alipofikia?
nikazungumzia. Mwenye makosa ni mwanamke, kwa sababu mwanamke alimwaminisha Frenxio mimba ni ya kwake, kumbe upande wa pili na kwenyewe pia amemaanisha hivyo hivyo.
Kivipi mwanamke? Kutokana na hili tukio ambalo lilipigwa Frenxio, labda wewe unaweza kumshauria Frenxio kitu gani ambacho anatakiwa ajifunze kwenye haya maisha kutokana na hili tukio ambalo limemkuta?
Ajifunze kuishi na wanawake vizuri.
Labda ni wapi alikuwa anakosea mpaka akafika hapa alipofikia?
Aliwahi kuamini.
Kumwamini kivipi yani? Imani zipo nyingi sana, hata mimi naamini kitu ambacho hakiaminiki.
Ah, aliwahi kumwamini mwanamke. Yaani mwanamke alimwambia tu mimba ni ya kwako.
Aliwahi kumwamini.
Kwa hiyo vitu kama na hivyo tu ya.
Kwa kifupi, hatakiwi kumwamini mwanamke wa aina yoyote.
Au sio?
Ah, sijamaanisha.
Ulikuja kupewa mwaliko na Kiribiso, sijui kama utakuwepo.
Ah, naweza nikafika, ni familia yangu pia. Yeah.
Familia yako pia, au sio? Neno moja labda kwa mtoto ambaye amekuja kwenye ulimwengu wa misukosuko.
Amna, so ulimwengu wa misukosuko, bali namwombea tu kwa Mungu tu amweke uzima. Unajua haya maneno ya watu wengi wanaongea ongea hivi, muda mwingine unajua sio bembe waga tuna mambo mengi sana.
Au sio?
Ya, neno moja sasa kwa dada ambaye ameweza kusababisha hili tukio linaendelea.
Ah, mimi nimpe hongera tu, pia awe makini sana. Aachane na mambo kama na hayo.
Au sio?
Yeah.
Tumependa sana kwa muda wako.
Shukrani.
Bana, hizi hapa ni media zako za nyumbani. Niite Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Subscribe, like, comment kwa kupata updates zetu. Atupowi atubowi. Tuondoke duniani chao.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.